Bonjour à tous. Je vais parler en Swahili parce que mes collègues ont plus parlé en français. Naweza mtanisikia? Habari yenu cadres. Ya kwanza, mimi nafurahi kuwa nasimama na nyinyi leo. Ni kitu ambacho kilikuwa hakiwezi kuwezekana, lakini leo kimewezekana. Ni kitu ya kushukuru Mungu. Ya pili, kuwashukuru nyinyi wote cadres wote ambao mko active kuanzia corridor politique hadi chini. Kazi ambayo mnafanya ni kazi kubwa, kazi ya kukomboa nchi yetu na wananchi wetu. Ya pili, nashukuru jeshi letu, kazi ambayo wanafanya, kazi kubwa sana usiku na mchana, kuanzia kwa viongozi wao juu hadi chini, wanafanya kazi kubwa sana. Hii nchi yetu kila mara nasema ni nchi ambayo imeharibika muda mrefu, vitu vyote vimeharibika, ambao njia hii peke yake ambao chama cha AFC M23 na jeshi lao ARC, njia ambayo wameamua ndio njia moja pekee ambayo inawezekana kukomboa hii nchi na wananchi wake. Wanapata vizuri? Na njia hii ya kukomboa nchi yetu ni njia ngumu, ni njia nzito. Tuna kazi kubwa sana, kazi ambayo inatuomba kuwa wavumilivu sana, kuwa na patience, kujitoa juu ya nchi yetu, kujitoa juu ya wananchi wetu, kuwa na discipline na hasa hasa kuwa tofauti na watu tunapigana nao. Popote ambapo tumeanzia, wananchi wanatushukuru, wanashukuru, lakini mkiwa hamuko tofauti na watu tunapigana nao, watawapiga majiwe. Unapata vizuri cadres? Inatuomba tuwe tofauti na hao ambao tunapigana nao, tuwe wakombozi kweli, tusikuwe wajambazi namna watu wanasema, tukuwe wakombozi. Nimesema cadres, mnafanya kazi kubwa sana safari ya kukomboa nchi yetu, lakini nimekuja hapa tu, yani wengine wamesema na wengine watasema, kuwakumbusha kama tuko kwa vita. Tuko kwa vita, muichukue kama wenyewe kwa vita. Muwe wepesi, muwe na nidhamu, mujitoe. Mwache kujikamata kama fonctionnaire wenyewe Kinshasa, mwache kujichukua kama watu ambao mmekamata nchi. Tuko na safari ndefu ndefu tena sana, ambayo inatuomba tuwe wepesi. Na safari hii ambayo nimesema ambayo tumo ndani ni safari ambayo inaomba nguvu, na nguvu ni sisi, ni nyinyi, ni wengine ambao wako hapa lakini ambao wameamua kusimama ili tukomboe nchi yetu. So kila mtu kwenye iko ajue kama kukomboa nchi yetu, kukomboa wananchi, tutatumia nguvu peke yake, hakuna mambo mengine. Na mwaka huyu ambao 2026 ni mwaka ambao tunaweza kuwa na kazi kubwa, kazi nzito ambayo inawaomba muwe wepesi. Nyinyi wote msimame, mwache kuichukua kama mmemaliza vita, mwache kuichukua kama fonctionnaire wa Kinshasa, ili tukomboe nchi yetu, tuwe na nchi ambayo inaheshimika, nchi bora, tuwe na uongozi bora, uongozi ambao uko responsible, tuwe na wananchi ambao wanaheshimika, nchi ambayo iko viable. Na hiyo natuomba kuwa serious kwa mambo yote. Mwenendo wetu kwenye mtakuwa ndio mobilisation ya kwanza. Mwende mfundishe raia wajue kwa nini tunapigana, raia waelewe kwamba liberation inahitajika na wasapoti chama ili tufike kwenye tuko tunaenda. Na kazi hiyo sio rahisi, ni kazi ya kila mtu, sisi wote pamoja, ukamatana mkono moja na kutafuta hizo nguvu, kujenga nguvu ili tukomboe nchi yetu na nchi yetu.